بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله سبحانه وتعالى، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتخشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Ndugu zangu, hatuna budi kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutujalia kwamba sisi ni miongoni mwa wachache katika ulimwengu tumeruzukiwa na neema tukufu ya Uislamu. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atudumishe kwenye neema hii na atufishe hali ya kuwa tukiwa Waislamu. Hili ni takwa la kila muumini kuondoka duniani hali ya kuwa ameridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mambo ambayo ni muhimu sana mwanadamu katika ardhi hii kuwa nayo, yanayoweza kuilinda na kuhifadhi imani yake na akaweza kufanya hitima nzuri katika ulimwengu huu, ni kudumu katika kufanya kheri katika ulimwengu huu. Miongoni mwa kheri, na ndio msingi wa kheri zote, ni mimi na wewe kukaa katika vikao na jilsa kama hizi. Ukionekana wewe una wepesi huo, jilsa kama hizi ambazo watu wanakaa na kuyatazama kwa umakini maneno matukufu ya Allah, na ndio maisha. Kheri zote huwezi kufanya kama hujafahamu msingi wa kheri hizo kupitia Qur'ani tukufu na mafunzo sahihi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kwa wewe kuwa miongoni mwa watu wachache ambao wamekaa katika vikao kama hivi ni bishara nzuri sana, dalili nzuri sana kwako wewe. Ama yule anaingia na kutoa, kakamata kaacha, mwisho wake atakuwa nje zaidi. Allah anasema kwenye Qur'ani, innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma izdadu al-kufra lam yakun Allahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila bashiril munafiqina bi anna lahum adhaban alima. Wale walioamini kisha wakakufuru, ameamini akakufuru, anakuja kwenye kheri kisha anaacha, anaifanya kisha anaacha, mwisho wa siku sasa anaacha zaidi, na Allah hampi taufiki tena, kwa sababu huyu hajamjua Mungu, anambipa, anamfanyia khiana Allah, anamfanyia unafiki. Adhabu yake ni kukutoa kwenye kheri moja kwa moja, hakupita ufiki moja kwa moja, na unakufa hali ya kuwa hujaridhiwa na Allah tabaraka wa taala. Allah akasema wabashirie wenye sifa kama hizi ambao ni wanafiki kwamba watapata adhabu kali sana katika huu ulimwengu kuelekea akhera, ambapo ni sio kwa mbadala. Kwa hivyo tumuombe tena Allah kwa neema hii alituruzuku sio chache kuwemo katika darasa kama hizi, vikao kama vya kheri, tudumu navyo vikao hivi inshallah. Tukiwa tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri ya Qur'ani, suratu Ibrahim, aya ambayo tunayo ni aya nambari 28. Tuondokea hapo. Huko nyuma Allah tabaraka wa taala katupigia mifano mizuri sana kuweza kuelewa. Wa bil amthilati yatadhihu al maqal, wanafasihi wanasema kwa mifano, wa ulama tarbia, wanazuoni walio katika fani ya malezi, mifano inafanya watu kuelewa zaidi. Allah akatupigia mfano wa yule ambaye ametamka maneno haya kweli kweli, basi maisha yake yanakuwa tofauti na yule ambaye hakuyatamka au hajaamka kweli kweli. Ili kuelewa hasa aliyetamka kweli kweli na maisha yake yanakuwa tofauti na wale ambao hawajatamka kweli, akatupigia mfano wa mti ambao mti huo una mizizi imara na matawi yake yameelekea angani. Kwa uimara wa mizizi, mti huo umenawiri kiasi ambacho matawi yake yamekuwa ni makubwa, yameenea angani na yanatoa faida kwa viumbe. Tuti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha, mti huo unatoa kila wakati matunda yake kwa idhini ya Mola wake mtukufu Allah tabaraka wa taala. Ndo akasema katika jambo hilo, wayadhribu Allahu al-amthala linnas la'allahum yatadhakkaruna. Huo ni mfano ambao watu wanapigiwa wapate kuwaidhika, waonyeke, afahamu. Kwa hiyo muumini wa kweli anavyoishi hapa duniani, basi ni neema tupu kwa nafsi yake na kwa watu waliokuwa karibu na yeye. Ukiona wewe unaishi katika jamii hauna manufaa zaidi ya madhara kwa jamii yako, basi wewe bado hujakuwa sahihi kwenye imani hiyo. Angalia mfano ambao Allah amupigia hivi anavyozungumza Allah, ndio uhalisia wa maisha ya Muislamu anatakiwa yawe katika ardhi. Iwe kupata kwako neema ya Uislamu sasa iwe ni manufaa kwa watu wengine, na wengine wafaidike, waneemeke, waburudike, wajisikie raha kwa sababu ya Uislamu wako wewe. Tuti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha. Akapiga mfano wa wale ambao kalima hii wameitamka lakini hawafanyii kazi, ambao ni wanafiki. Faniyadhu billahi min dhalik. Ni sawa sawa na mti handhala wanaoitwa Arabu, lakini mti huu mizizi yake haijajikita kwenye ardhi, umeng'olewa, hauna matawi, hauko imara. Kwa hivyo mti huu upo, lakini hauna maslahi yote, kwa sababu haujanawiri, hauna matunda. Kwa hivyo upo kwa hasara, si kwa faida. Umeweka taka tu, umeziba nafasi tu, lakini hamna faida yote zaidi ya madhara ambayo yanapatikana kwa wengine au kwa vingine kupitia mti ule. Ndio sawa sawa na mtu ambaye kalima hii kaitamka lakini haiko moyoni, ni unafiki, si mkweli. Huyu ni khabithi, ni hatari katika maisha ya wanadamu, hakuna faida zaidi ya hasara, kama alivyotupigia mfano wa mti huu.
Na Allah tabaraka wa taala akasema, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Kwa maana hiyo sasa, tafsiri yule ambaye kweli hasa ambaye maneno haya ameyatamka kweli kweli kwenye moyo wake hasa, basi maisha yake hapa duniani yatakuwa tofauti na yule ambaye hakutamka kweli kweli, lakini pia sasa maisha yake kwa maana matendo yake yatakuwa na tija kubwa kwa jamii yake ambayo anaishi nayo, na mwisho wa siku Allah atathibitisha, ataondoka duniani hali ya kuwa Allah amemridhia, atapata mwisho mwema. Na akhera sasa atapenda huko sasa, maswala atakayoulizwa majibu yatakuwa ni mepesi kwake kwa sababu tayari kamaliza vizuri. Ama wale ambao wametamka neno hili hawakulipa haki yake, wakawa kinyume chake, walivyotamka sivyo wanavyotekeleza, hawako hivyo, hawa duniani watakuwa ni wenye kutia hasara kweli kweli, na hawatakuwa na taufiki hata mara moja ya kutamka maneno haya mwisho wa uhai wao, na akhera huko wataangamia zaidi. Mfano Allah akatupigia na akatuweka bayana nini makusudio. Aya ambazo zinafuata sasa, Allah tabaraka wa taala anatueleza sasa wanadamu ambao wameelekezwa kwenye kheri na Allah akawaruzuku njia zote za kufikia kheri, lakini wao wakaikataa kheri hiyo, wakaipinga kheri hiyo, na wakawa na juhudi dhidi ya kheri hii na kuwazuia watu wasiende kwenye kheri hii. Wana nini katika ulimwengu huu? Wana hasara gani katika ulimwengu huu? Allah anasema, alam tara ila alladhina baddalu ni'mata Allahi kufra. Je, umewaona? Jenga kidogo mtazamo wa kuzingatia kwa wale ambao badalu ni'mata Allahi, waliobadili neema ya Allah kufran, kuwa ni ukafiri. Tengeneza mtazamo wa kuzingatia, watazame watu aina hiyo. Wa ahallu qaumahum dara albawar, na wakawaingiza watu wao katika jumba la maangamivu. Alam tara ila alladhina baddalu ni'mata Allahi kufra. Je, umewaona wale ambao waliobadili neema tukufu ya Allah tabaraka wa taala kuwa ni ukafiri? Wa ahallu qaumahum dara albawar, na wakawaingiza watu wao katika jumba la maangamivu. Umeona? Ulama tafsir katika aya hii umeona kwa maana ya kwamba khitabun muwajjahun ila alhabibi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maelekezo au maelezo yanaelekezwa kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Khitabuhu khitabuna, maelekezo yake yeye ndio yetu sisi. Afanye uchunguzi, azingatie, na sisi ndio min babi aula tuzingatie juu ya jamii ya watu wa aina hii. Nani hao? Sababu ni kufaru Quraish. Lakini wanazuoni wa usuli wanatuambia al-ibra biumumi lafdhi la bi khusus sabab, mazingatio ni kwa jumla, sio sababu ile. Ukiwachia Makureshi, ni kwa watu wote. Lakini ili uelewe vizuri hasa, lazima tukupe msingi wake hasa. Makufaru Quraish walivyokataa neema ya Uislamu, kuishukuria kwa namna Allah alivyowaneemesha. Ameweka, amejenga Al-Kaaba. Al-Kaaba imekuwa katika Bait la al-Haram Makka. Halafu Allah tabaraka wa taala akawaruzuku neema ya utulivu na amani ya kutosha kiasi ambacho wana survive katika maisha yao kwenda na kurudi bila tatizo lolote. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allah akawapa neema zote hizi.
Safari za kaskazi na kusi, wanakwenda na wakarudi. Sham, Yemen, wanafanya biashara vizuri, amani imeandama, halafu bado kwa neema hizi zote hawataki kumwabudu Allah. Falyabudu rabba hadha albayt, wanakufuru badala ya kushukuru neema hii. Zingatia watu aina hii, Allah afanye nini? Sasa usimwangalie kufaru Quraish, jiangalie na wewe Muislamu leo. Allah amekuruzuku neema ya Uislamu, umejikuta Muislamu tu ndugu yangu, hujaandika barua, halafu unauchezea Uislamu kweli? Huna habari nao, unafanya kufuru balaa. Subhanallah, leo tunakufurishwa hivi hivi, tunashirikishwa hivi hivi, tumwacha Mola mtukufu, kike kiume, watoto na wakubwa, naingizwa katika ihilaki. Subhanallah, hawa wamekufuru neema ya Allah, baada ya kuishukuria wakaikufuru, wakawaingiza watu wao katika jumba la maangamivu. Ulama tafsiri wanatuambia makufaru Quraish walipofanya haya, ilipotokea vita vya Badri, wakawakusanya watu wao eti kwenda kupambana na Uislamu, kuzuia neema ya Uislamu, waendelee kuwa na ukafiri wao. Kumbe wanajiingiza katika matatizo hawajui. Wakawaingiza watu wao katika jumba la maangamivu. Walivyoenda kule, 70 kufa hapo hapo, 70 kutekwa. Badalu ni'matallahi kufra, wamebadilisha neema ya Allah. Baada ya kuishukuria neema ya Allah, wao wanaikufuru neema ya Allah tabaraka wa taala, na wakawaingiza watu wao katika jumba la maangamivu. Kwa maana hiyo, vinara waliosimamia juhudi hii na wafuasi wao wakawatia katika jumba la maangamivu, watu wakafa wakauliwa. Wapi wamekwenda? Wamekwenda katika jumba la maangamivu, na ni Jahannam, ni moto wa Jahannam. Amekufa kafiri, anaingia motoni. Na wewe leo kuna watu wanalingania kwenda katika Jahannam. Ulinganiaji wao ndugu yangu si kwamba wanakwambia ukatae Uislamu, hawakwambii hivyo, lakini wanakulingania kwenye mambo ambayo yanaokataa Uislamu, mambo ambayo yanapigana na Uislamu, kuabudia vitu badala ya Mola mtukufu, na wewe unaingia huko. Kwa hivyo wanakulingania katika jumba la maangamivu. Mwisho wa siku unakufa, unaingia katika Jahannam, kwa sababu wewe uliishi katika maisha hapa duniani halikuwa unapingana na Allah tabaraka wa taala. Alam tara ila alladhina baddalu ni'mata Allahi kufra. Je, huzingatii, hujipimi we mwanadamu? Tazama wale ambao walibadili neema Allah baada ya kushukuria neema Allah wakaikufuru, wakaikataa kumwaminia Allah tabaraka wa taala kwa neema ambayo Allah amewapa. Baada ya kushukuru wakafuata maelekezo yake, wakataa. Wahallu qaumum dara albawari, na watu wao wakawaingiza katika jumba la maangamivu. Juhudi hiyo mpaka sasa ipo, watu wanafanya juhudi ya kuwatoa watu kwenye kheri, kuwatia kwenye shari, na mwisho wa siku tunakufa hali ya kuwa tujaridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema katika tafsiri yetu, laqad ra'aita hala alladhina kafaru, bila shaka hii alam tara, istifahamu ya takrir, kuthibitisha uhakika, haya umeyashuhudia, umeyaona, ni kweli, kayaona, kayashuhudia. Hakika wewe Muhammad umeona hala alladhina kafaru billahi, mazingira ya wale ambao wamemkufuru Allah tabaraka wa taala, bi rasuli, ya mtume wake, min Quraish, miongoni mwa wakubwa Quraish, hina itadu an in'ami llahi alayhim bil amni fil harami, waliobadilisha neema ya Allah tabaraka wa taala kwa wao kwa kupewa amani ambayo Allah tabaraka aliwazuka katika harami, katika mji mtukufu wa Maka, wa bi'thati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fihim, na kule kupelekea wao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wao, neema hizi wakazipinga, hawakushukuru. Jamani, kawatolee kumbe kama wao awalinganie umwelewe Mola mtukufu, lakini wakapinga. Wameletewa amani ya kutosha, Kupitia kiumbe huyu, kupitia Alkaaba, hawakutaka kutii, wakapinga. Wamebadili ya watu. Itadhu dhalika, wamebadili hayo alkufra, kwenye ukafiri, bini'amihi, kwa neema yake Allah tabaraka wa taala, hina kadhabu bima jaahum bihi min rabbih, pale ambapo walipo yakanusha na kuyakadhibisha yale yote ambayo yamewajia wao kutoka kwa Mola wao mtukufu. Wa anzalu man ittaba'ahum, na wakawateremsha wakawafikisha wale ambao wamewafuata wao, fil kufri, katika kafiri, min aqwamim, katika watu wao, dara lihilaki, wakawaingiza katika jumba la maangamivu. Wale watu wao waliowafuata wakawatia katika jumba la maangamivu. Hakadha ulimwengu ndio unavyokwenda. Wewe ukishindwa kuwa mfuasi sahihi wa kheri kwa viongozi wa kheri, basi utakuwa ni mfuasi sahihi kwa viongozi wa shari, na watakutia katika maangamivu tu, hakuna njia nyingine. Jahannam yaslaunaha, dar albawari ni nini? Badal. Jahannam ni badal ya dar albawari, ndio hiyo dar albawari. Jahannama, moto wa jahannama ndio dar albawari yao hiyo, jumba la ngama la maangamivu. Yaslaunaha, wataingia jahannamu hiyo ambayo ndio jumba la maangamivu. Yaslaunaha, watalingia jumba hilo, wataingia katika jahannamu hiyo. Fanayadhu billahi min dhalika. Wa bi'sa alqarar, wa bi'sa alqarar, wa bi'sa alqarar, na ni makazi mabaya sana ya mtu kufikia. Jahannam ni makazi mabaya sana, hatumiliki, hatuwezi hata kidogo. Hali yake ni ngumu wa Waislamu, haiwezekani. Lakini wewe ukiingia humo ni balaa tupu. Wa amma man utiya kitabahu bishimali fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khuduhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin daruha 70 dhira'an faslukuhu. Ndugu yangu katika imani, wallahi unasukumwa katika moto wa Jahannam, umefungwa mfungwa pipi. Kwa kifungo kipi? Sile guo au karatasi iliyofungwa pipi, la, nyororo unazungusha nalo mwili mzima, nyororo. Jamani, tukiambia nyororo hii duniani, mnyororo unaona huu sio mnyororo huo, akili yako tu ifahamu, lakini si mnyororo huo. Lakini huu wa duniani utazame vile ulivyo, ukafungwa nao barabara mwili wako wote, halafu unatupwa nao kwenye moto wa Jahannam, moto na chuma la nyororo unatupwa nalo, afu unaogelea katika moto wa Jahannam. Inakuwaje Waislamu? Thumma fi silsilatin 70 dhira'an faslukuhu, anazungushwa mara 70, fungeni. Subhanallah, innahu kana la yu'minu billahi alazim. Kosa lake hapa duniani hakuwa na imani sahihi kwa Mola wake, alikuwa mshirikina. Wala yahuddu ala ta'ami almiskini. Ukishakuwa una imani sahihi, hutokuwa msaada, utakuwa ni mtu katili, usiokuwa na huruma, usiosaidia wenzako. Wewe unakuwa jeuri, hutoi msaada kwa watu wengine. Huwezi kutoa kwa sababu unatoa nani wakati Mungu Allah humwamini? Anayetoa anamwamini Allah, wewe umwamini, utatoa utampa nani ili upate nini? Ama kutoa usifiwe, kutoa upate chako, kutoa kwa kidunia utatoa kwa sababu unataraji, lakini kutoa kwa ajili ya Allah huwezi kutoa. Wala yahuddu ala ta'ami almiskin falaysa lahu alyawma hahuna hamim wala ta'amun illa min ghislin la ya'kuluhu illa alkhati'un. Leo bwana, hapa hauna rafiki hataki kutetea, hakuna. Chakula chako ni miba, kuna jingine. Hii jahannam kama tunaiweza? Hatuiwezi. Hatuwezi hata kidogo ndugu, hatuiwezi hata kiduchu. Kwa hivyo tufuate maelekezo haya, tuishi yalikuwa tumeridhiwa na Allah katika ulimwengu huu. Hakuna njia nyingine, hakuna mbadala. Wa dara alhalaki, Hiya jahannam, na jumba la maangamivu ndio jahannam hiyo. Yadkhulunaha, wataingia moto wa jahannam. Yuqasuna harraha, watakuwa wakipata tabu kwa joto lake la moto wa jahannam. Wasaa almustaqarru mustaqarruhum, na makazi mabaya ni makazi ya watu hao. Wasaa almustaqarr, na makazi mabaya hasa ni hayo makazi yao. Mustaqarr, makazi mabaya hasa ni hayo makazi ya wao. Jahannama yaslaunaha, moto wa jahannam watauingia siku ya Kiyama. Tena si kuingia tu, Allah tabaraka wa taala anausifu kwa moto huu wa bi'sal qarar, ni makazi mabaya sana mtu kurejea katika maeneo hayo. Allah anaendelea kusherehesha watu wanaoingia katika moto wa jahannama, miongoni mwa tabia na sifa zao za kuonyesha ukafiri wao, waja'alu lillahi andada. Hawa bwana ja'alu lillahi andada, wakawafanya washirikina, wakamfanyia Allah wenza, ni kwa maana washirikina. Waja'alu lillahi andada, wakamfanyia Allah wenza, wakamfanyia Allah washirikina. Kuna watu ambao wako pamoja na Allah, yani wakajalia hivyo katika ulimwengu, wakaunda viumbe kuwapa sifa ya uungu. Waja'alu lillahi andadan liyudillu an sabili, lengo na madhumuni ili waendelee kupoteza watu katika njia ya Allah tabaraka wa taala iliyokuwa sahihi. Waja'alu lillahi andadan, wakamjalia wakamfanyia Allah washirikina wenza, liyudillu an sabilihi, ili waweze kuwapoteza watu katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Qul, Muhammad sema kuambia hao, tamatta'u, nyinyi msione mmepata bwana, nyinyi bwana mjapata bwana. Waislamu tuwe makini sana wallahi, tukiishi vyema na Qur'ani hatuhadaiki na dunia hii na vilivyomo. Sisi tumekuwa na roho nyepesi. Mwenzio ameingizwa katika uhasama na Mola wake, kapewa makazi mazuri, kapewa jumba zuri, kapewa ustaarabu wa maana, yani anahudumikiwa kweli kweli. Wewe ikakuma ile, na mimi kwani sio vile? Ndugu yangu, hajapata yule, kapatwa yule. Uwe makini bwana, wallahi. Adui anapokutaka wewe uondoke kwenye mstari, haanzi na hatua kubwa, anaanza kwa hatua nyepesi kama ile ambayo kiumbe wa kwanza Adam alitahiniwa na Mola mtukufu, akateleza kupitia hapa. Kipi unakipenda? Starehe unataka wewe, ndio anakujia kwa stampuli hiyo. Kwa kuwa unataka hivi, basi anakutafutia njia hiyo tu basi. Wangapi walikuwa ni majasiri, wangapi walikuwa na uthubutu, lakini wamezimika kabisa kimya. Kwa nini? Zawadi zimetawala kwao, mazingira mazuri kwao yamekuwa, aidha wametishwa wakatishika, kwa kimya hamna kitu, hajapata yule. Qul, Muhammad sema tamatta'u, stareheni, stareheni kwa muda mchache sana. Kula yenu nzuri, tembe yako nzuri, unafanya mtaka wewe. Starehe ni ndogo sana, si starehe hiyo, ni udanganyifu. Tamatta'u, stareheni katika ulimwengu, fanyeni kwa muda mchache katika ulimwengu. Fa inna masirakum ila nari, kwani makazi yenu ni motoni. Ukisikia Allah anasema innal muttaqina fi dhilalin wa uyun, hakika wamchao Allah wapo katika vivuli na bustani. Nani wacha Mungu? Shekhe, itazame Qur'ani, angalia Allah ametupigia mfano na katuonesha nani wa kuwafuata, nani waliokuwa sahihi.
Ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim, an'amta alayhim minan nabiyyin wasiddiqina washuhada wassalihina wa hasuna ulaika rafiqa. Hao waangalieni katika ulimwengu, manabii walikuwaje? Watu waliowakubali manabii walikuwaje? Wema wamekuwaje? Hao tuwatazame, na Qur'ani imetupa mifano ya watu wote, mifano ya manabii, mifano ya watu wema imetupa. Akina Luqman, watu wema hao. Manabii wametajwa, akina Luqman wametajwa, Dhulqarnain wametajwa. Tuwatazame hao walikuwaje katika maisha ya ulimwengu haya. Hiyo ndio njia sahihi, hakuna nyingine. Innal muttaqina fi dhilalin wa uyun wa fawakiha mimma yashtahun kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun inna kadhalika najzil muhsinin. Allah anasema wailun yawma idhin lilmukadhibin kulu watamatta'u qalilan, kuleni na mstarehe kwa muda mchache sana. Kulu watamatta'u qalilan, kuleni na mstarehe kwa muda mchache. Majawabu yake ni yapi? Ni kuangamia tu. Maisha yenu ni mafupi, mtaingia katika ihlaki, mtakaa milele. Kulu watamatta'u qalilan innakum mujrimun. Nyinyi ovu, tenda motoni tu. Mwovu anakwenda motoni basi, otherwise ubadilike kabla hujafa. Lakini kama hujabadilika hali ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo usistaajabu ukamwona mtu Allah akamneemesha, ana mali, ana magari, ana majumba mazuri katika ulimwengu huu, anatesa, lakini masi ya Mungu hana, haipo kwa Mungu, ikakuuma ile na mimi nipate hivi. La, usidimae vitu kama hivyo, achana navyo. Shekhe, kiduchu unachokipata, lakini wewe unamtii Mola, unaishi kwa radhi zake, ni bora zaidi kuliko kutaka neema kama hiyo ukakufuru. An-nafsu tabki an takuna faqira, anaftajiza an takuna faqira, wal faqru khairun min ghinan yutghiha. Nafsi bwana inasononeka bwana kuwa maskini, kumbe umaskini ni bora zaidi kuliko ukafiri, utajiri ambao utafanya mtu amkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi si wote, lakini wengi tunaona ambao Allah amewaruzuku mali, subhanallah, ni wachache sana ambao wako watiifu kwa Mola. Ni wengi sana wanakuwa na kufuru katika dunia hii. Kwa sababu gani? Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Mwanadamu anafanya uasi bwana, anapojiona kwamba yeye hahitaji, basi anafanya anavyotaka yeye. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu nafsin dha'iqatul maut wanabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Kila nafsi itakufa, tajiri maskini, kiongozi muongozwa, wote hao watakufa. Wanabluukum bisharri wal khairi fitna, tunakutainini bwana hapa duniani hamwezi kukaa hivi moja kwa moja. Mambo yenye kuchukiza, mambo yenye kupendeza, mazuri mazuri, basi yote hayo mnajaribiwa, ni mtihani. Wa ilaina turjaun, bisharri, kwa maradhi, ufakiri, tabu, lakini khairi, kuneemeshwa, kama ni utajiri, ufalme, utawala, elimu, lakini ni mtihani kwako. Sasa usije ukafeli kwa vitu hivyo. Mwisho wa siku kwetu sisi ndio marejeo, mtarejea kwetu sisi. Kwa hiyo qul tamatta'u, waambie wastarehe kwa muda mfupi, fa inna masirakum ila nari, kwani makazi ni katika moto wa Jahannam. Anasema waja'ala almushrikuna lillahi amthalan udara, wakafanya wale washirikina wakamfanyia Allah weza, amthalan wa nudara, na wasaidizi wake, liyudhillu Ili kuweza kuwapoteza manittaba'ahum, wale wanaofuata wao, an sabilillahi, wanaopoteza katika njia tukufu ya Allah tabaraka wa taala, baada an dhalluhum anna, baada wao kuipotea njia hiyo, sasa wakawatafuta na wengine kuwapoteza kwa kutengeneza, kwa kufanyia watu mfano wake, kutengeneza washirikina, yani kumfanyia Allah na wenza, ili kuzidi kuwatoa watu katika mstari kwa sampuli hiyo. Qul lahum, sema kwamba wao, ewe Mtume Muhammad salama, ayuha rasul, ewe mjumbe wa Allah, tamatta'u bima antum fi min ash-shahawati, stareheni nyinyi kwa hiyo shahwa ambayo nyinyi mnayo, matamanio ambayo mko nayo nyinyi, wa nashra shubuhati fi hadhihi alhaya, na kueneza shubuhati, kueneza shubuhati, utata, watu wakuwatoa kwenye itikadi sahihi na kuwapoteza. Enezeni tu hiyo, enezeni uzushi wenu katika ulimwengu huu, katika ulimwengu hapa duniani. Fa inna marji'akum yawma alqiyama ila nari, kwani marejeo yenu siku ya kiyama ni katika moto wa Jahannam. Laysa lakum marji', laysa lakum marji'u ghairiha, hamna marejeo zaidi ya marejeo hayo, hakuna mengine isipokuwa ni hayo. Qul, Muhammad sema, li ibadi, kuambia waja wangu. Qul li ibadi alladhina, sema kuambia waja wangu. Qul li ibadi, ukiishia hapo sasa li ibadi, ukiunganisha na hapo weke fatha, kwa sababu wahurikat bil fatha litikai sakinaini. Sema kuambia waja wangu, alladhina, ambao amanu, walioamini, wasiokuwa kinyume na hao, walioamini hasa kweli kweli. Yuqimu salata, waendelee kusimamisha ibada tukufu ya swala. Wainfiqu mimma razaqnahum, na waendelee kutoa basi tumewaruzuku wao, sirran wa alania, kwa siri na kwa dhahiri. Min qabli an yatiya yawmun, kabla haijaja kwa wao siku maalum, la bay'un fihi wala khilal, hakuna biashara siku hiyo wala hakuna urafiki. Hakuna biashara siku hiyo wala hakuna urafiki. Wengine wanasema la bay'un, hakuna fidia au kikomboleo, vyote kavyokuwa. Ikiwa biashara maana yake ya kukomboa wewe na hadhiki uliokuwa nayo kwenda kwenye mazingira mazuri, yote ndio hiyo. Kwa hiyo waambie waja wangu, waja wangu, waja wangu walionikubali mimi na kuniamini mimi, wasihadaike na hayo ya duniani, waendelee kusimamisha swala na waendelee kutoa katika mambo tumewaruzuku kwa siri na kwa dhahiri. Waislamu, zingatia hili ninalokuambia, piga mstari mwekundu katika aya hii mara zote, mara nyingi. Kama swala na itaa huwa vinaunganishwa pamoja, infaq almal wa iqamu sala, vitu hivi mara nyingi vinaunganishwa pamoja. Mara nyingi ukiona vimetenganishwa nadra sana, lakini aya nyingi kwenye Qur'ani kama unapitia pitia, basi wallahi unaona kwamba ukiona swala ujue hapa pana kutoa. Aya mwanzo baada ya suratul Fatiha, sura ya mwanzo baada ya suratul Fatiha, yani suratul Baqara, aya Allah anasema katika aya ya pili, aya ya pili, Alif la, aya tatu, sorry, Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna, na vile ambavyo tumewaruzuku wanavitoa. Imeunganishwa swala kisha na kutoa. Kwa nini? Kwa sababu miongoni mwa hekima, naomba leo nitupiane kazi, naomba kazi biidhnillahi tabaraka, wiki ijayo tuje na majawabu, tutafutiwe, kila mmoja atafute ni aya ngapi kwenye Qur'ani ambazo aya hiyo moja imeunganisha sala na zaka au sala na kutoa, yani iwe ni zaka au kutoa, ndio hiyo hiyo. Ni aya ngapi kwenye Qur'ani? Tafuta, fanya mahesabu, ukija niambie ni aya fulani, nakupa homework hiyo. Siri kubwa, siri kubwa ni kwamba anayesali kweli kweli, aliyesali hasa sala yake ikawa ndiyo imekubaliwa kwa Allah, basi ni mwepesi kutoa, kwa sababu hajapoteza, anatoa kwa wepesi, moyo wake umekubali, hawi mzito. Mara nyingi anayetoa Huwa ni sala yake iko sahihi mbele ya Mola Mtukufu. Vitu hivi viko pamoja. Kwa hiyo kusahihi wa sala ndio wepesi wa kutoa. Ukiona mgumu kutoa, sala yako ina mashaka. Itazame vizuri hilo. Anasema katika tafsiri yetu, qul ayuha rasul, sema wewe Muhammad sallama, lilmu'minina, kwa waumini, ayuha almu'minuna, enyi waumini, addu salata ala akmal wajhin, tekelezeni sala kwa namna iliyokuwa kamili kabisa. Wa anfiqu mimma arzaqakumullahu an-nafaqat alwajiba, toeni katika vile ambavyo Allah amekuruzukuni katika utoaji ulikuwa wajibu, kwa maana ya zaka, walmustahabba, na toeni zile sadaka, manake nafaqatu alwajiba walmustahabba, toeni kutoa katika kuliko kwa wajibu na kutoa ambapo ni sunna, ambapo ni sadaka. Khafiyatan khawfan min riya, kwa kificho mkiogopea ria. Wajaharan liyaktadi bikum ghairukum, na toeni kwa waziwazi ili watu wengine waweze kuigeni kwa hilo jambo hilo. Mwambia kuna wakati ukitazama Qur'ani inakutufundisha kwamba mara nyingi unapompa mtu individual kwa shida binafsi, basi pendelea sana kumpa kwa kificho ili usimaibishe kwa watu wengine kwamba lakini unapotoa jambo fi sabilillahi, jambo la maslahi ya umma, wachangia kisima, msikiti, sadaka ndani ya maeneo mbalimbali, haya hapa jahara ni bora zaidi, kwa sababu wengine wataona, wataiga. Ria ni kitu kingine. Lakini unapotoa kumpa mtu binafsi, basi pendelea sana kumpa katika mazingira ambayo wengine wasione. Kwa nini? Kwa sababu yule ni private na inawezekana pakajenga kitu fulani. Kwa hiyo kuondosha hilo, basi fanya hilo. Mara nyingi ulama wanatoa hivi kwa sababu ya Qur'ani, wa in tubdu sadaqatikum fa ni'ma hi, ikiwa nyinyi mtaadhirisha sadaka zenu basi neema hiyo. Lakini wa in tukhfuha tutuha alfuqara, ikiwa mtaificha mkawapa mafakiri, fa khairu lakum. Kwa nini hiyo hiyo inazungumzia toa kwa wazi, hiyo inazungumzia toa kificho. Ina maana mafukara ni watu mmoja mmoja ambao ni hawanyonge, basi toa kificho. Lakini unapotoa katika maslahi ya jamii, basi hapo hamna wasiwasi wote, toa waziwazi, kama ambavyo imethibiti katika maisha ya Mtume Muhammad salama alipokuwa anatangaza waziwazi jambo la jumla, basi watu wametoa waziwazi. Kina Uthmani wametoa kweli kweli, mpaka wanaambia baada leo Uthmani huna madhara wewe kwa kutoa kwa wingi sana katika jahara. Almuhimu kwamba si kwamba ukitoa jahara itakuwa ni ria, inawezekana hiyo si ikawa ria, ni wewe mwenyewe tu. Qul ayuha rasul lilmu'minina ayuha almu'minuna addu as-salata ala akmal wajhin, ewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waambie waumini kwamba enyi waumini, tekelezeni swala katika ukamilifu wake, katika namna ukamilifu wake. Wa anfiqu mimma razaqakumullahu an-nafaqati alwajiba, toeni katika vile ambavyo Allah amekuruzukuni kutoa ambapo ni wajibu, wal mustahaba, na kutoa ambapo ni sunna au ni sadaka. Khafiyatan khawfan min riya, kwa kificho mkihofia ria, au khufiyatan min khawfan min riya, kwa siri mkihofia ria. Wajaharan, na toeni pia kwa waziwazi, liyaktadi bikum ghairukum, ili wengine waweze kukuigeni na kufuateni katika tendo zuri la kheri la kutoa. Min qabli an yajia yawmun la bay'un fihi wala fidaa, kabla hajakuja ni sisi siku ambayo hakuna ndani yake biashara wala hakuna fidia. Fayuftada min adhabi llahi, ili itolewe fidia hiyo kwa ajili ya kuepukwa na adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Fayuftada min adhabi llahi, hiyo fidia itolewe ili epuke adhabu ya Allah, iwe ni badala wa adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Wala sadaqa, wala hakuna urafiki siku hiyo, hata yashfaa sadiqu li sadiqihi, ili rafiki aweze kumwambia rafiki yake. Siku hiyo haipo, Hakuna rafiki kumwambia mwingine, wala hakuna mbadala, hakuna kiombezi, hakuna biashara, hakuna njia yote ya kutatuka. Toeni kabla ya kufika siku hiyo. Sala na kutoa pala hapa muhimu sana, assess yourself, hasib nafsak katika hilo. Allah tabaraka wa taala aendelea kueleza neema mbalimbali ambazo Allah ameturuzuku. Ni miongoni mwa dalili sisi kumjua zaidi Allah tabaraka wa taala. Kwa wale ambao waumini waendelee kujikita kwenye imani zao kwa hayo, na wale ambao bado wameishi wapo katika ukafiri na unafiki, basi warejee kwa kuangalia neema hizi. Allah anasema Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda. Jamani, Allah ndiye huyo ambaye sisi tunapaswa kumwamini, hakuna mwingine. Wale kwa kinyume na Allah ni uongo. Allah ndiye pekee aliyeumba mbingu na ardhi pasina kuwa na mfano. Khalaqa as-samawati wal arda, kaumba mbingu na ardhi, min ghairi mithalin sabiqin, pasina mfano wote kabla. Yeye mwenyewe kavumbua. Wewe unaishi katika mbingu ambayo Allah ameumba, wewe unaishi katika ardhi ambayo Allah ameumba, halafu unamwacha aliyeweka mbingu na ardhi, unamwabudia mwingine ambaye yeye mwenyewe anahitajia mbingu na ardhi kuishi, ukamwacha Allah tabaraka wa taala. Kweli nani mwenye mamlaka kuliko Allah? Nani? Wallahi, ukiyajua haya hudanganywi na mwenye kudanganya hata siku moja, hata akupe nini. Jumba unalopewa au utakalokuwa nalo liko katika ardhi, kaimiliki Allah, kaiumba Allah. Shekhe anapururiwa tu, akitaka na kuangamiza hapo hapo ulipo. Ayuko wapi Karuna? Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha, tukamzamisha yeye na jumba lake kwenye chini ya ardhi, umo kazamisha umo. Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu wama kana minal muntasirina, hapakuwa tena na kikundi cha kumtetea wala mwenyewe hakuweza kujitetea. Kama kuna watu walikuwa wanakumbana wataka kudefend au kuponya na wewe, adhabu ya Allah hawezi bwana. Unadanganywa tu ndugu yangu. Huyu Allah ndiye aliyeumba mbingu na ardhi ambayo wewe unaishi. Bila ardhi huna maisha, bila mbingu huna maisha. Hakabisa. Hututembea angani, hutoteremshiwa mvua, ardhi haitokupa chochote kile kama hakuna uhusiano baina ya mbingu na ardhi. Huyo ndo Mola mtukufu kaweka neema hizi. Unamtaka nani zaidi ya huyo? Rejea kwake. Usiwe mgumu kutoa kwa ajili ya Mola mtukufu. Wewe ni nani? Anta makhluq, anta alladhi kharajta majra albauli marratain, umepita wewe katika mapito ya mkojo mara mbili. Jeuri ya nini? Rudi kwa Mola wako mtukufu. Wa anzala minas samai maa, akateremsha kutoka mbinguni maji. Fa akhraja bihi, akatoa kwa maji hayo, minas thamarati, akatoa matunda. Subhanallah, kayatoa kwa faida ya nani? Kwa maslahi ya nani? Rizqan lakum, kwa ajili ya riziki yenu nyinyi, kwa maslahi yenu nyinyi. Mwanufaika nyinyi, unapata uhai wewe, unaburudika wewe, unakuwa na nguvu wewe, unakuwa na siha wewe. Allah ndiye aliyefanya hivyo. Sasa unamwabudiaje asiyekuwa Mola na haya yote? Aina alladhina kanu yaakuluna rizqi wa yabuna ghairi. So kiyama utaulizwa, wako wapi ambao walikuwa wanamwabudia asiyekuwa Mola, asiyekuwa mimi, afu anakula riziki yangu na afu anaabudia asiyekuwa mimi? Wako wapi? Wako wanakula riziki yangu wanaabudia asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Wako wapi leo? Lugha hiyo ya wako wapi ya kudogesha, wanaangamia. Fanyadhu billahi min dhalik. Wasakhara lakumul fulka. Sasa Allah ndiye kutuambia neema, akatiisha kwa ajili yenu nyinyi alfulka, meli, safina, boti zinapita baharini. Ametiisha hilo Allah, kataka hilo Allah liwe, bila Allah haliwezi kuwa. Chombo kikubwa, sheheni mizigo mizito, tani nyingi, hakizami baharini, kinabakia kuelea. Wewe utasema sababu kama imekaa mfano wa karai, kwa hiyo maji yanakuwa Shekhe, usiamini asbabu, mwamini aliyeweka sababu. Huyo huyo Allah tabaraka wa taala ndiye anayekwambia yeye ndo aliyefanya hivyo. Si ndiye analeta mtoto kupitia baba na mama? Si ndio huyo Allah? Hiyo ni sababu tu, lakini analeta mtoto bila baba na mama, bila baba mama peke yake, au bila mama baba peke yake, au bila baba na mama, mtoto anakuja. Adam kaumbwa, hakuna baba hakuna mama. Tatizo liko wapi? Mariam kapata mtoto bila baba. Sababu tu. Kwa nini usiamini sababu? Umwamini mwenyewe Allah anaweka sababu. Hii yote tunaonyeshwa hii ni sababu, usiamini sababu. Wewe ukiona ile meli unasema sababu hii ni karai, nimekaa mfano wa karai, kwa hiyo halizami ili limeshika. Sio hiyo. Allah ndo anasema sakhara lakumul fulka, ametiisha, kafanya meli zikutini nyinyi, hazizami. Unapanda nayo kwenye maji na we mwenyewe na mizigo yako, lakini meli inakwenda izami. Mbona wakati mwingine inazama? Sometime hata abiria hawapo inazama, na wakati abiria wanazidi inazama. Tatizo liko wapi? Litajriya fil bahri, ili iweze kupita meli hizo katika bahari, biamrihi, kwa matakwa na maagizo yake Allah tabaraka. Hakuna mwingine, biamrihi, kwa matakwa na maagizo yake Allah tabaraka wa taala. Wasakhara lakumul anhara, pia Allah tabaraka wa taala amedhalilisha, ametiisha kwenu nyinyi al anhara, mito inakutiini bwana. Mnafanya mnavyotaka nyinyi, mnatembea humo, mnachukua kitoweo humo, haijafika pale ikachupa pale ikaja kumwageni ikakufunikeni. Kaifanyie tifu kwenu nyinyi. Mnachukua maji napeleka sehemu mnayotaka nyinyi. Kafanya hayo Allah tabaraka wa taala. Kwa nini mwabudie siku Allah tabaraka wa taala? Wasakhara lakum shamsa, akatiisha kwenu nyinyi jua, kalifanya jua kwenu nyinyi dhalili tiifu, linakutiini. Walqamara, na mwezi, daibaini, vyote vilivyo vinakwenda kwenye njia yake kwa maslahi makubwa yako wewe. Jua likiacha mwendo wake wa asili, mwezi ukiacha mwendo wake wa asili, umeathirika wewe, hauna maisha wewe, umefeli wewe, umesimama wewe, umezimika wewe. Ndio sakhara lakum ash-shamsa wal-qamara daibaini wa sakhara lakum al-laila wan-nahara, akatiisha kwa nyinyi usiku na mchana, kaufanya uwe dhalili kwenye usiku na mchana. Unaingia usiku, unatoka unakuja mchana kwa maslahi yako. Mchana unashughulika, unafanya pilika zako za maisha vizuri, usiku unapumzika kwa ajili ya kesho tena. Aya kayafanya Allah, si mwingine yeyote, si sanamu, si mzimu, si moto. Huyo Allah. Kwa nini unamwacha Allah unaabudia vitu ambavyo si Allah? Kwa nini Waislamu? Vipi tunaingia kwenye ukafiri? Kwa sababu ya fedha, njuruku, noti, ulwa, dunia. Adunia mataa, dunia ni starehe ya muda mfupi tu, maisha ni hayo yajayo. Wangapi wameshaondoka duniani na ukubwa wao, hadhi zao, mali zao, wakaa wangapi? Wakubwa, wadogo, wanyonge, wenye vyeo wameondoka duniani, hakuna mwenye kubakia. Maisha ni huko. Allahumma la aisha ila aishu al-akhirah, hakuna mengine. Kwani tuadaike jamani? Allahu alladhi ansha'a samawati wa ansha'a al-arda ala ghairi mithalin sabiqin. Allah tabaraka wa taala ndiye ambaye aliyeumba mbingu akaumba ardhi pasina mfano hapo awali. Wa anzala minas samai ma'a al-matari, akateremsha kutoka mbinguni maji ya mvua. Fa akhraja bidhalika al-ma'a al-munazzal, akateremsha kwa maji hayo ambayo akatoa kwa maji ambayo yameteremshwa minas samai kutoka mbinguni. Fa akhraja bidhalika al-ma'a al-munazzal, akatoa kwa maji hayo yaliyoteremshwa min asnafi thimari, aina tofauti ya matunda, tofauti ya matunda tofauti. Fenesi, unakula mafenesi wewe, machungwa, ndizi, nanasi, machungwa, matunda tofauti unayala, tende na mfano wake. Katoa aina tofauti za matunda kwa baraka ya mvua ambayo ikatoa kutoka mbinguni. Rizqan lakum, kwa ajili ya, yani riziki kwa ajili ya nyinyi, ni maslahi kwa nyinyi, chakula kwa nyinyi. Ayuha nasu, enyi watu. Wadhallala lakum as-sufna, Akatiisha kwa nyinyi sufu na meli, tajri ala almai, zinapita kwenye maji, wifqa takdiri, kwa mujibu wa uwezo wake na makadiri yake Mwenyezi Mungu alivyokadiria. Wadhallala lakumul anhara, akatiisha kwa nyinyi mito, tashrabu minha, ili mpate kunywa maji mazuri yaliyokuwa si makali, mepesi kwenye mito hiyo. Watasqu an'amakum, ili muweze kuwanyesheleza wanyama wenu, mnakunywa nyie, lakini mbali na kunywa nyinyi mnawanyesheleza wanyama wenu. Wazuruakum, na pia mnaimwagilia mimea yenu maji hayo, mnaishi, mambo yanakuwa mazuri. Huyo ni Allah tabaraka wa taala. Wadhallala lakum shamsa wal qamara, akatiisha kwenu nyinyi jua na mwezi, yajiriani bistimrari, ambayo vinapita katika, vinatembea kwa kuendelea, havistopu. Jua likistopu kwenye njia yake, orbiti yake, mwezi ukistopu, kiama hicho. Istimrari ni mwendelezo, kinazunguka hivyo, kina rotation ya siku zote. Wewe angalau unafika pale unalala, una stop, unabakia uhai, lakini hautaharuku, lakini jua halimalizi. Ndio vile kula yaumin huwa fi sha'an. Ikiwa jua liloliumba halitulii, mwezi aliumba hautulii, yeye Allah je? Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu, alijua nafsi yake shamjua Mola wake. Kama wewe inafika pahala unachoka, unalala, unakosa, basi ujue Allah tofauti kabisa. Kula yaumin huwa fi sha'an. Mwanachuoni mmoja siku moja akataka kumfahamisha mtu ayemwelewe Mola mtukufu hii aya kula yaumin huwa fi sha'an. Akamwambia, sogea hapa, toa fedha yako kanunue kikombe cha kaure na kisosi chake, ile kisani chake, tabaka yake, nunua lete hapa. Kajamaa akaleta, akamwambia haya, nyosha mikono yako. Akanyosha mikono vile kama mtu anasulubiwa hivi, nyosha mikono vizuri, nyosha sasa, inyoke mikono, mikono kanyoka. Kawekewa kikombe huku, kisahani huku. Akamwambia mwalimu, jikaze sana na kuhesabia dakika zangu hapa, dakika kadhaa, sikwambii dakika ngapi, lakini nakuhesabia mimi. Dakika hizi zikimalizika nakwambia teremsha. Jamaa akamwambia haya. Akaanza dakika zake ameziweka pale mwalimu. Kijana amekwenda akaanza kulalamika, mikono inauma, mikono mapia, hapana, bado dakika kadhaa hazijamalizika, subiri kidogo, bado kidogo sana, subiri dakika bado kidogo. Anakwenda jamaa analalamika, anamwambia bado subiri, analalamika, bado subiri, jikaze. Ilifika pala expired date, kujikaza kumekwisha. Ile nguvu aliyopewa na Allah imeshakuwa limits. Ilipomalizika nguvu yake tu basi, kila kitu chini. Maanake kile kitu chake mwenyewe kukiachia kivunjike hawezi, lakini kafika pala kaachia, kwa sababu ile nguvu aliyompa Allah ina limiti. Nguvu ya Allah haina limiti. Kwa hiyo ilivyokwisha nguvu basi kesha. Ndio mwanadamu nguvu yake yote ikimalizika muda wake basi hana nguvu ya kuendelea bwana, hana nguvu. Allah hachoki, Allah hazidiwi. Kwa hiyo Allah kama ingekuwa kuna hilo basi mbingu na ardhi vingefisidika hivi, lakini jua linakwenda, mwezi na kila kitu kinakwenda katika njia yake, kwa sababu vinaendeshwa na Allah asiyechoka. Al-Hayyul Qayyum, uhai wake hautegemei kitu, ni uhai wa milele. Nguvu zake si za kukopa, za kuazima, ni nguvu zake za asili. Kwa hiyo wewe unaegewa nguvu ndo zinakwisha. Sasa wewe unaringa nguvu ambazo zina mipaka, hizo zinakwisha hizo, unaringa kwani kitu gani wewe? Kula yaumin huwa fi sha'n. Huyo ndo Allah tabaraka wa taala. Wasakhara lakum al-laila wan-nahara akasitashrabu minha watasku an'amakum wa zuru'akum wadhallakum ash-shamsa wal-qamara yajriyani bistimrari wadhallakum al-laila wan-nahara yataaqabani, usiku na mchana vinafuatana, unaingia huu unakuja, unaingia unatoka huu. Al-lailu linaumikum wa rahatikum, usiku kulala na kupumzika kwenu. Wan-nahar linashatikum, na mchana kwa ajili ya mahangaiko yenu. Wa kaddikum, na juhudi yenu, nguvu yenu, nguvu kazi mnaifanya kipindi cha mchana. Huyo ndo Allah tabaraka wa taala, haya ndo anayafanya. Min fawaidi alayat, faida ya aya hizi, tashbihu kalimatul kufri bisharati al-khandal azahifa, kafananisha neno la ukafiri, neno la ukafiri. Mtu katika ardhi hii akashindwa kuwa na kalima tauhidi, akawa na kalima ya kufuru.
Basi kafanisha na mti wa handhala, mti ambao usiokuwa na maslaha katika ulimwengu huu, mbaya, una madhara makubwa, hauna maslaha, hauko imara, kwa hiyo na kuharibika kwake kafanisha hivyo. Na maana mtu yote ambaye hana kalima tauhidi hapa duniani hana maslahi zaidi ya madhara, vyovyote atakavyokuwa. Waqatilu aimmatal kufri fa innahum la aymana lahum, pambaneni na viongozi wa ukafiri, hakuna maslahi, hata mkiambiwa ni madhara matupu tu, hakuna mfano, hakuna maslahi hata kidogo. Fa hiya la tartafi'u, kwa mti hauinuki, wala tuntiju tayyiban, wala hauleti maslahi, hauleti matunda mazuri, wala tadumu, wala haudumu, ndio mti huo. Arrawabit baina al-amri bisalati wa zaka, kiunganishi au kuunganisha baina ya agizo la kusali na zaka, ma dhikri al-akhirah huwa al-ithmar wal-ish'aru bi annahuma ma takun bihi an-najatu yawma idhin. Anasema kuambatanisha au kuunganisha baina ya agizo la swala na zaka na kutaja akhira ndani yake ni miongoni mwa dalili, ishar ni alama hiyo, bi annahuma, vitu viwili hivyo, mimma takunu bihi an-najatu yawma idhin, ndiyo sababu ya mafanikio ya mtu siku hiyo, siku ya Kiyama. Sala zaka, sala zaka, sala sadaka. Tidadu baadhi an-ni'ami al-azima, kuzihesabu na kuzitaja baadhi ya neema kubwa kubwa. Isharatun li'azami kufri baadhi bani adama wa juhdihim ni'mahu subhanahu wa ta'ala, ni ishara ya baadhi ya ukubwa ya baadhi ni ukubwa baadhi ya ukafiri unaofanywa na baadhi ya viumbe wanadamu na kupinga kwao neema hiyo ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Allah tabaraka sasa anazitaja hizi neema baadhi, tusijue aina ziko nyingi, lakini nataja ni kuonesha kwamba kuna baadhi katika sisi wanadamu tunakufuru, tunapinga. Sasa Allah anatuonyesha ili turudi kwake yeye, tumwamini yeye Allah, hakuna mwingine yote. Ndugu zangu watukufu Islam, wallahi Qur'an ndiyo tiba pekee, Qur'ani ndio chakula pekee, Qur'ani ndio msingi pekee wenye kutoa wewe kwenye dhulumati katika ulimwengu huu kwenda kwenye nuru. Hakuna mbadala ila ni Qur'ani tukufu. Mbinu iliyofanywa na makafiri, wale wote wanaolingania ukafiri, wale wote wasiotaka Uislamu, ni kuwafanya watu wachukie lugha ya Kiarabu, wasijifunze Kiarabu, kwa sababu wanawakimbiza na kuelewa Qur'ani tukufu. Ukilijua hilo, juhudi kubwa, ewe ndugu yangu katika imani, ewe mzee, ewe kijana, ewe mtoto, rudi kwa Allah, jifunze Qur'ani yako, kaa durusu za Qur'ani, soma lugha ya Kiarabu, dumu na hilo, utaona mafanikio. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum.
Na kitu uligusia kidogo ile hapo, wasakhara lakum alfulk, sema kwamba hii bahari unajua na dhalilishwa, lakini pia ulisema kwamba mbona siku nyingine vinazama vyombo, ukamalizia hapo sababu.
Swali lako liko wapi hapo wewe?
Kuna hilo swali la kwamba mbona hapa amesema kwamba inadhalilishwa bahari kwa ajili ya vyombo kupita pale baharini, lakini pia umeuliza kwamba lakini mbona sometime vinazama, na hapa kuna sakhara lakum alfulk, kwa sababu.
Taibu, nadhani nilikuwa nikisherehesha na kuonyesha kwamba sisi wanadamu tunadanganywa na wataalamu tunaita wana wa sayansi au watu duniani katika fani hizi. Kwa inafika pahala na kujengea sababu, kwa sababu meli haizami kwa sababu hii imekaa hivi na muundo huo, kuna kitu kuna nini, anakupa sababu zile. Lakini sisi hapa tunaona aya Allah moja kwa moja anatueleza sakhara lakumul fulka litajriya fil bahri. Allah tabaraka wa taala amefanya meli tiifu kwenu nyinyi ili ziweze kupita kwa wepesi katika bahari.
Biamri, kwa amri yake, biamri kama tulivyo, kwa amri yake, agizo lake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ile sababu ambayo tunaambiwa na hawa wanaosema usiamini sababu, mwamini mwenyewe Allah tabaraka wa taala ambayo kaweka sababu ile, kwani kuna wakati sababu hiyo inakuwa ipo na meli inazama. Sababu hiyo ipo lakini meli inafanya nini? Inazama, kuonesha kwamba mmiliki wa meli isizame ni nani? Ni Allah mwenyewe. Hiyo umewekewa sababu. Kwa hiyo sababu isikudanganya wewe ukaamini sababu ndio. Muamini aliyeweka sababu. Kama tulivyowekewa sababu wanadamu kuja duniani, baba na mama, lakini Allah anaweza kumleta mwanadamu bila baba na mama, ndivyo sivyo? Mfano umekuja Adam kaja bila baba na mama, Mariamu kazaa bila kuwepo baba. Kwamba hilo swala ambalo lipo ni sababu tu imewekwa, lakini Allah akitaka anafanya vile anavyotaka yeye na wala haulizi. Huu ni uwezo wake na nguvu yake, sio na mipaka. Kwa hiyo ndio maana nikasema kuna baadhi au kuna wakati mwingine meli zinazama, hizo hizo ambazo kuna sababu ipo zinazama, atakupa sababu, lakini sababu inakuwa wakati mwingine haingii akilini. Kuna wakati inazama hata haina abiria au kiduchu kabisa, lakini inazama. Kuna kitu kimekosekana kisababisha hichi au pressure fulani, alimradi binadamu atafuta sababu, lakini ni kwamba Allah anatuonesha yeye ndio miliki, akiamua kitu kinazama, akiamua kizame. Si turudi kwake tu moja kwa moja. Hiyo ndio tunakusudia.
Sasa kwa mfano wale walimu wanaosomesha somo la physics, masuala hiyo hizo za pressure vyombo vinapita, sasa zitumike zile concept au moja kwa moja uje hapa
Naam. Hiyo pressure ameweka nani?
wazungu
Hajaweka wazungu, ameweka Allah.
Allah.
Mzungu ameiona baada ya kutafuta akaona kuna pressure kaka nani? Ni Allah ndiye aliweka. Kwa ile pressure ameweka Allah ni katika asbabu za kuwepo ile meli fanya nini? Sizame, lakini akitaka anaiondosha ile pressure na meli nafanya nini? Inazama. Angalia moto. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ewe moto kuwa baridi na salama kwa Ibrahim. Moto unajua unaunguza, lakini kanuni ya moto kuunguza Allah alifanya nini? Aliiondosha kwa Ibrahim peke yake. Akaondosha ile moto kuunguza, hauweza kuunguza. Lakini Allah ndio mmiliki. Dhuru au si dhuru, nufaisha tumeshi nani? Ile sababu ilikuwepo ipo, unaiona wewe, na wakati mwingine usiione, lakini wewe usiamini sababu, muamini nani? Mweka sababu ambaye ni Allah. Kwa hiyo pressure kama ipo anaizungumza sahihi, ipo, sio kwamba ipo, ipo, lakini imewekwa na nani? Imewekwa na Allah. Kwa hiyo sisi tuamini nani? Tuamini Allah. Ile ipo, lakini tuamini Allah ndio aliweka hii, na bila yeye haiwezi kuwa. La haula wala quwata illa billah.